KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
E bana, mambo vipi mdau wa KASACO Media, karibu tena kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa. Ni mimi Filson Munasi, ile Profesa Amosi, ukileta mambo ya burudani hujakosea. Mtandao wangu wa kijamii napatikana kama Filson Munasi Amosi, Twitter, Facebook, TikTok, Instagram, najulikana kama hivyo. Wewe ni mwanafamilia wa KASACO, lazima upate kinachokustahili kwa muda wowote ule, kwa muda mwafaka pia. E bana, nipo kwenye mitaa ya MA kama unavyoweza amewaka, mambo ni yente kabisa. Leo kijiji cha MA kimeamua kifanye fair kwa mtu fulani ambaye ni bachelor, ambaye ni mshojiweza pia kumjengea nyumba, na ameanza na tofali kama unavyoweza kuona, wamefurika kabisa kijiji kizima. Endelea kukaa nami na hisi ni mengi sana mazuri tutanufaika kwa siku ya leo. Bana saizi kiongozi.
Sawa kabisa.
Uko fresh?
Hiyo hali tu, hali hapa ni kazi kazi tu.
Unajisikiaje hali hii? Wewe ndio mwenye hapa?
Ndio, mimi naitwa Kaugusi Mbikwa.
Kaugusi Mbikwa. Asante sana. Naam, kijiji kimeamua kikufanyie zawadi kama na hii.
Mimi nimewashukuru sana na kwamba baraka zao watabarikiwa sana.
Mwenyezi Mungu atabariki.
Haya haya.
Asante sana kiongozi. Kiongozi, mambo vipi?
Okome nani?
Usante wanangu, usante, usante.
Kwa hiyo sasa mambo mengine sijui kimsa sikiaje sasa.
Tunakuja kiongozi. Mama za saizi mnaendeleaje?
Baba. Namshukuru Mungu.
Mmeamua kama wanakijiji kumsaidia mtu ambaye hajiwezi.
Wazo hili kwanza lilitoka kwa kwenye kiongozi wa kijiji, pia na population nzima ya wanakijiji wameamua watoe msaada huo.
Ndio. Ndio. Yaani endelevu kwa watu wasiojiweza kwenye kijiji hiki, aidha ni huyu tu kwanza.
Hamna hata akijitokeza ambaye asiojiweza, wanakijiji wako tayari kwa kumsaidia.
Yaani mmejengi sana kwa watu wengi.
Sisi watu wazima, watoto, wazee, tumeona tutoe msaada huo tu.
Hongereni sana kwa hili.
Haya, asante.
Bana, nipo kwenye mitaa ya MA. Kiongozi, habari saizi?
Asalamu kwema.
Kwema mzima?
Mzima kabisa.
Wewe ndio msimamizi wa hii class?
Mimi ni kijana tu wa kijiji.
Vijana wa kijiji. Mmejisikiaje kuchukua kitu kama na hiki na kumsaidia mtu kama na huyo?
Kwa kweli ni fursa kubwa sana na ni furaha kubwa sana kwa kuwa ndugu yetu ambaye anaitwa Mbikwa ni siku nyingi ametabika katika hali ya kimaisha, hali ya kiduni.
Yeah. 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 Ndio.
Ni siku nyingi kabisa ametabika. Ndio maana kijiji kama kijiji kimekaa kimya, vijana wamesema hapana, ndugu yetu hawezi akakaa peke yake hivi hata kufanya mjengo fulani.
Bila mjengo fulani tu ni yeah.
Ndio maana tumeamua sisi kama vile vijana kufanya kazi kama hii kumsaidia, na vile vile tulishukuru kwa kazi ambayo vijana wamejitolea.
Yes. Inaonyesha kwamba mtamsaidia, yani atapewa nyumba iliyokamilika ili na
Yaani kila kitu, fyatua, tofari, ujenzi ni kwa ajili ya kijiji.
ndio. Ndio. Ili wazo litoka kwa nani la kumsaidia mtu kama na huyo?
Wazo kama hili ni yani, wazo ni limetoka, yani hapa niseme labda sijasikia vizuri.
Wazo la kufanya kitu kama kutoa mtu ambaye hajiwezi, ndugu yangu Mbikwa. Nani alianza idea kama na hiyo na kuwashirikisha watu wengine?
Tuseme wazo kama hili ni wazo ambalo limetoka kwanza kwa mwenyekiti wa kijiji, yeye kama vile mwenyekiti, tena kama vile kijana, na vile vile vijana baada ya kuona mapungufu ya ndugu yetu, kuna ndugu ambaye amejitokeza, niweze nikasema hivi, kama vile mwenyekiti wa KASACO Media, baada ya kumzawadia hilo
Ndio. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yes, amemzawadia sola na betri ya.
ndio ikaonekana kumbe hiki ambacho kimeanza hapa kinaweza kiwezekana hata kwenye ina maana chanzo kabisa kimetoka kwa mwenyekiti wa Media TV.
Asante sana kiongozi.
Haya. Kwa majina naitwa Bicha Ombe Mwanji Landri wa Bwengwe Sandalo wa Chango Wetu Mboka, kocha wa Barcelona. Asante sana.
Bana, nipo kwenye mitaa bado.
Sijamaliza, nitoe tu shukrani kwa mwenyekiti wa Alliance de Force ambaye yuko Marekani.
Ndio. Ndio.
Tumeongea naye kwenye simu akasema kwamba kuna mchango wangu ambaye nimetuma hapo.
Ndio.
Ametuma mchango wake wa 40,000 ili isaidie wanakijiji wote.
Asante sana kiongozi.
Asante.
Mpe shukrani kubwa sana.
Anaitwa Meji Prince.
Habari ya saizi kiongozi?
Sasa mimi ni mwanasanaa.
Wewe ni mwanasanaa.
Mimi ni star.
Wewe unaigiza.
Nakuwa naigiza.
Bana, huyu ni star wa MA. Hamna star kama na huyu.
Haya.
Mambo vipi kiongozi?
Haya salama.
Upo fresh?
Nipo fresh mimi.
Unajionaje kuwa star?
Mimi nakuwa na sana mstari na compose muziki natumia. Ila bado sijajulikana kwenye studio.
Wewe ni mtunzi wa music.
Haya.
Ndo kazi yako.
Ndio kazi zangu mimi kwa jina langu kwanza mimi naitwa kwanza mimi Drago Mighty.
Wewe ndo Dragon Mighty.
Ilikuwa tembea.
Asante sana kiongozi. Bana, bado nazidi kuzunguka kwenye mitaa ya MN hapa kwenye siku hii na dada yangu hapa inabidi kidogo atuambie mambo mawili matatu kuhusiana na hali hii.
Poa.
Upo fresh?
Ndio.
Naona mwanangu umejifunga, unaona unapiga kazi kama mwanamke.
Ni kazi tu.
Mmejisikiaje kufanya kitu kama na hiki kwenye kijiji chenu?
Inawaka dunia kijiji chetu.
Ndio. Itawagharimu kiasi gani
Kiasi gani? Tunawaka jitolea wenyewe tu.
Okay. Mchango wako kwa kijiji kuwa na kumsaidia ndugu yangu ni upi yani?
Ni kuteka maji na kupika.
Maji na wewe mpishi.
Kwa kijiji.
Unaweza.
Mama Samia Suluhu de village wa pili.
We. Hem, ngoja kwanza. Wewe ndo village wapi?
Ndio de village.
Mama Samia. Aisee, una jina kubwa ndugu yangu.
Ndio mimi. Ndio.
Ulitolea
Katika kijiji.
Kwa jina umepewa na kijiji sasa umejibandika tu mwenyewe.
Wana kijiji.
Ndio wameamua kukupa jina hilo. Unaongoza vyema lakini.
Vyema kabisa.
Da, uongozi mwema mtu sana.
Nilikuwa nahitaji, unaona msaada wangu sasa, nilikuwa nahitaji hivi. Msaada wangu mnisaidie bati ya kujengesha nyumba hii.
Amin.
Nipate bati ya kuweka.
Sawa, tunavyojua kwamba ni kijiji kimesema kwamba kitazaminia kila kitu. Nini tutapewa nyumba imekamilika kama ninavyojua mimi. Ndio uhalisia au?
Na nilikuwa nataka Kasaco TV wanisaidie bati ya kufunika juu.
Kasaco ndio imekusaidia hii sola lakini.
Hiyo walio ni Kasaco TV imenisaidia sola na beti, lakini TV sikupata TV.
Tujao kupata.
Sikupata TV.
Basi iko njiani, utawajibiwa ndugu yangu.
TV nilikuwa nataka bati wanikarabatie bati vizuri kabisa, bati ya kufunika juu.
Asante sana kiongozi.